Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Hiyo tu, hiyo ndio slogan. Umejua sasa hii mtu mwenye anafikiria ati William Samoei Ruto atatolewa, hiyo ni ndoto. Sasa hii mnaona ICT ashaingiza Kabogo. ICT si Kabogo ndiye amesimamia sasa hivi. Ama you are not aware of that. Umejua watu wa opposition hawasomangi media, hawasomangi news. Wana watch tu news kwa hoteli na news hoteli haitoshi. Juu mtu una watch news unastukia aviator, mtu hoteli ameweka aviator. Kwa hivyo nawaambia ukitaka kuwatch news vizuri, nunua TV 35, 32 inches ama 55 weka kwa nyumba yako. Watch news vizuri kuridhishe. Ama ingia kwa simu na uweke wifi. Angalia mambo vizuri. Jana Oscar Sudi amegraduate kwa University ya Eldoret. Saa hii nani Oscar Sudi anaitwa Dr. Oscar Sudi, na huyo ni ya class 1 term 1, yaani hajawahi enda shule. Saa hii amegraduate, jana amegraduate akiwa amekaa chini kwa kiti. Nani aliona hiyo? Si mliona? Kwa hivyo huyo ndiye anakuja kuwa chairman wa IEBC next year. Wakenya wanapiga kelele ati oh, Ruto hajachagua chairman ya IEBC. My friend, saa hii sisi tumehama Kenya. Saa hii sisi tuna focus na AU. My friend, nyinyi mnabaki Kenya. Na Kenya saa hii kama Raila inasemekana pesa bado imelemea kumpeleka AU, tutaambia Ruto auze Kenya. Kwa hivyo kama hao Wakikuyu wenye wanalia ati nyumba zao zimebomolewa, mtu alienda kauza nyumba yake nini Murang'a, akakuja kununua plot Nairobi, Nyamavila, akanunua plot 20,000. Sasa yeye analia ati plot yangu imeibiwa. Ruto anataka kuuza Kenya. Kwa hivyo tafuta country yenye utaenda. Heri sisi Wajaluo tutarudi South Sudan. Mkikuyu atarudi wapi? Umeuza shamba nyumbani Nairobi, umenyang'anywa, imebomolewa. Utarudi wapi? Mimi niliwaambia hii Kenya, kitu yoyote ambaye Ruto anaweza fanya ya kudhulumu Kikuyu, Ruto fanya hiyo kitu mara 100. Kwa sababu hii shida yenye sasa hivi tuko nayo, wanalia ati Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Hii umbwa ni yenu, nyinyi ndio mlileta hii umbwa. Kwa hivyo kama Ruto ni mbaya, endeni mfungue umbwa yenu. Sisi Wajaluo hatukupigia Ruto kura. Sisi Wajaluo ndio tulipiga Ruto na mawe. Sasa hii Ruto ametupea nini? Ametupea mambo ya nini inaitwaje? Mining tuko nayo, tuko na stima pia Wandayi, stima iko Nyanza. Sasa hii stima tumefanya wiring mpaka ndani ya mahindi. Pesa inalala Nyanza. Unasikia? Sasa hii kitambo tulikuwa tukienda kwa maji kushika omena, tulikuwa tunatumia ile tochi ya mulika mwizi. Sasa hii tunatumia stima mpaka ndani ya mahindi. Sasa hii huwezi iba mahindi Nyanza. Sasa hii Wajaluo wako kwa sherehe. John Mbadi, nani huyo wa Treasury, anatutumia kila mtu. Sasa hii Christmas yangu ishaingia. Bora tuna support Ruto. Christmas yangu ishaingia. Sisi tumebook ndege tunaenda nyumbani. Wewe uko Jacaranda na slippers ati wewe Ruto hafanyi kazi. Ruto hafanyi kazi na unampinga. Hata mbinguni wenye walikuwa wanapinga Yesu hawakuona ufalme wa mbinguni. Kuna nini alikuwa anakuja, kuna malaika walikuwa wanakuja mpaka mbele. Wanaulizwa mnaona? Mtu haoni, lakini kipofu anamwambia hey, mimi naona. Lakini mtu mwenye ako na macho haoni. Kuna wajinga hapa bado haoni kama Ruto anakuwa president 2027. Kama nani ashawekwa kwa ICT, si kazi yake Kabogo. Kazi yake ni kupigia tu nani Jose Camargo. Jose Camargo, tunataka milioni 10.
Wewe unataka kuonekana amo.
Hiyo tu peke yake ndio kazi yake.
Ken ongea.
Kwa hivyo mtu mwenye anataka kutoa William Samoei Ruto, sijui ni mtu aina gani. Ati mtu
Ajipange sawa sawa. Ajipange sawa sawa.
anatuambia Okiya Omtatah atatoa Ruto.
Sokoi
Mtu anatuambia ati Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mwenye hata yeye mwenyewe anajiogopa.
hawezi cheza maandamano hata siku mbili.
Mimi naambia William Samoei Ruto, kama Kalonzo Musyoka atasimama Kenya, wewe usisimame, wacha mimi nisimame president. Niko sure nitashinda Kalonzo.
Kalonzo ni mtu wa kudoea, ni mtu wa kudoea.
Mtu mwenye Kalonzo, mtu mwenye
Aliitwa dakika ya mwisho Azimio.
kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu sasa wananong'oneka huku ati oh, Wakikuyu wameingizwa kwa serikali mara oh nini nini. My friend, nataka niwaambie hao Wakikuyu wote wenye wameingizwa kwa serikali wanaripoti wapi?
Ati Peter Kenneth wameenda kuchungulia, wameenda kuchungulia
Homa Bay. Pesa yote yenye mtu amesanya anapeleka Homa Bay. Kwa hivyo sasa hii sisi Wajaluo ndio tunajua Kenya iko na pesa ngapi.
ati ndio wakuwe mapresident.
Tunajua tunaweza iba ngapi na ngapi inaweza tumika kwa saa hii na ngapi inaweza tumika kesho. Sasa hii Raila Amolo Odinga anaenda AU. Sisi tunaambia president wa Amerika, zile ndege zenye ulikuwa unataka kupea Raila za ku campaign, Usilete before January. Itubebe sisi kama mimi usiku wa manane tunaenda celebration huko Addis Ababa.
Usiku wa nane. Ethiopia.
Kwa hivyo usitupee ndege ya 1952 zile zenye ziliangusha Ogolla. Utupee ndege mpya yenye nitaenda nayo na nirudi nikiwa safe. Mtu ngoja. Kikuyu
Hata Salva Kiir pia amepanga ndege ya Raila Amolo Odinga.
sahi wenye wako interior police, unapata mtu wa kwanza ni huyu Mjaluo anaitwa nani? Raymond Omolo. Haya, mtu wa pili sahi ni Murkomen. Murkomen anakupiga, Omolo anakufunga. Sahi tukupata kwa maandamano, sisi kama business community, sisi hatutaki maandamano Kenya.
Tukikuona
Sahi tukupata, sahi hakuna polisi mwenye anatumiwa ati aende ashike mtu wa maandamano.
tunataka amani.
Tunakutumia mtu mwenye hana pingo ambaye ni GSU. Ukitoboa hapo na raundi, mtu anasema ati Ruto anashindwa. Ruto anashindwa aje na raundi? Ruto kuna wanajeshi, Ruto kuna Kenya Police, Ruto kuna AP, Ruto kuna machifu wote, Ruto kuna Wajaluo na mawe nyuma yake.
Kama alitoka nje kwa msituni na akachukua serikali.
Wewe utashinda Ruto kama nani?
Ruto! Ruto!
Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, wewe tunataka utuongoze miaka 5.
Ruto! Ruto! Nyorosha Kenya.
Hiyo miaka 5 ikiisha tena tukuongeze another 7 years.
Uende tena.
Sisi bora tu Raila anacheka, mimi niko sawa, Ruto aongoze mpaka kesho.
Ndio wengine wapate adabu.
Asanteni.
Wengine wapate adabu.
Kuwa ukioppose Gachagua, ukiwa ulikuwa ndani ya Gachagua, sasa hizi unatuambia tusapoti Ruto, lakini Wakikuyu mnakuanga na double chance. Mkiona hapa kimeungana, mnaingia hapa. Hiyo ndio shida yenu. Nataka kuambia Gachagua hivi. Unajua leo Gachagua ameongea vitu zingine kwa kanisa. Ameongea leo kwa kanisa. Leo ukienda tu kwa TV utapata Gachagua akiwa ameongea. Nataka kuambia Gachagua, ulitolewa kwa uongozi, uongozi wenye ulitafuta we mwenyewe. Ukatuambia Ruto ni mzuri, tukakwambia Ruto ni shetani. Mkasema Ruto ni Mungu, mkachukua Mungu mkapeleka State House. Huyu Mungu amekuambia we ni shetani, sasa toka uende nyumbani. Hapo penye ulienda, haustahili kupiga hata siasa. Wewe unastahili kuangalia bibi yako anavalia nguo gani, unastahili kuangalia bibi yako ameoga vizuri, muende kanisa, murudi. Kama ni harusi mnataka kufanya ile ya gumbaru, mtuambie tukusaidie tukufanyisha harusi. Saizi mambo ya siasa Mr. Gachagua iliisha kwako, we nyamaza kabisa. Nataka kuingia kwa hii kitu inaitwa IEBC. IEBC kuna watu wamekufa, ma MP wengi wa sana, around MP watatu wamekufa. Kuna huko Chudo Ward, huko Mombasa, hawana nini, hawana MCA. Rafiki yangu huko Chudo Ward anastahili kusimama huko, hawana MCA. Juu hakuna IEBC. Na hii kitu imesimama hapa, nayo nataka kutetea Ruto. Hii kitu haijasimama juu ya watu wengine, ni juu ya Kalonzo. Kalonzo alikimbia huko milimani akaweka koti huko, kwanza si milimani, huko Thika, akaweka huko koti akasema hii kitu nilikuwa nataka Mutuse aingie hapa. Mtu mwenye amesababisha hii kitu ya IEBC ni Kalonzo, na wale watu wenye wanasupport Kalonzo hapa wakina Nuru Okanga, enda waambia Kalonzo atoe hiyo kitu kwa nini, kwa court tupate IEBC. Kuna ma MP wamekufa, wachaguliwe ma MP waingie huko wasaidie watu wa kwao. Nikimalizia, Gachagua umekuwa babu, nyamaza. Gachagua umekuwa babu, nyamaza. Wewe uliambiwa uende nyumbani 10 years si mingi, ngojea 10 years utarudi after 10 years. Kaa huko nyumbani, tutakupanga after 2032 ama 2037 tukiwa hai.